Kutoka nchini Uganda kuna taarifa inayosema kwamba Mahakama ya Juu ya Umoja wa Mataifa ICJ, yani the International Court of Justice, imeiamuru Uganda kuilipa nchi ya DRC, yani Jamhuri ya Demokrasia ya nchi ya Kongo, fidia kwa vita vilivyotokea katika jimbo la utajiri la Ituri. Aidha, taarifa kamili inasema kwamba Mahakama ya Juu ya Umoja wa Mataifa imeiamuru nchi ya Uganda kuilipa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo fidia ya dola za Kimarekani milioni 325 kuhusiana na vita mbaya miongo miwili iliyopita. Kesi hiyo inayohusu vita katika mkoa au jimbo la Ituri. Hukumu hiyo ya mahakama ya kimataifa ICJ, yani the International Court of Justice, imekuja kama pigo kwa nchi ya Kongo ambayo ilitaka kulipwa kiasi kikubwa zaidi cha dola za Kimarekani bilioni 11 kama fidia ya vita hivyo vilivyodumu kuanzia mwaka 1998 hadi mwaka 2003. Kesi hiyo iliyodumu kwa muda wa mrefu zaidi katika mahakama ya Umoja wa Mataifa ya ICJ, yani the International Court of Justice, inayohusiana na kutatua mizozo baina ya mataifa yenye makao yake makuu mjini The Hague, Uholanzi, imemalizika kwa jaji kuiamuru Uganda kulipa fidia kwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na ghasia na madhara yaliyoipata, lakini haikufikia madai ya DRC Congo ya dola bilioni 11. Zaidi, taarifa inasema kwamba kiwango hicho ambacho Uganda imeamuliwa kulipa kitalipwa kwa awamu za dola milioni 65 kwa kipindi cha miaka 5. Uganda imesema hata hivyo kuwa hukumu hiyo sio ya haki na ni makosa. Wakati kiasi kilichotolewa ni kidogo sana kuliko kilichotakiwa na DRC, Uganda bado inaichukulia hukumu hiyo kutokuwa ya haki na makosa kama ilivyokuwa kwa hukumu iliyopita ya mwaka 2005. Hebu tuangalie historia ya kesi hiyo. Kesi hiyo ilianza kwa shauri lililofunguliwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 1999 ambalo awali lilielekezwa dhidi ya mataifa ya jirani, yani Uganda, Burundi na Rwanda. Serikali ya Kongo iliyashutumu mataifa hayo kwa ukiukaji wa waziwazi wa mkataba wa Umoja wa Mataifa kwa sababu wanajeshi kutoka mataifa hayo yaliingilia vita vya kuwania mkoa wenye utajiri wa rasilimali wa jimbo la Ituri na kuunga mkono wanamgambo mbalimbali huko kwa maslahi yao binafsi. Ingawa Kinshasa iliondoa idhini yake kwao kufanya baada ya awali kuyaruhusu. Baada ya miaka kadhaa mabishano, nchi ya Uganda iliachwa kama mshtakiwa. Na mwaka 2005 mahakama hiyo ilitoa hukumu ngumu ya kihistoria ambayo ilielezea kwamba Uganda iliua raia, kushindwa kutofautisha kati ya maeneo ya kijeshi na ya kiraia, ilishindwa kuwalinda raia dhidi ya wapiganaji, na kama taifa la ukaliaji ilishindwa kuchukua hatua kulinda haki za binadamu na kutekeleza sheria ya kimataifa. Hukumu hii iliweka msingi wa madai ya DRC Congo kuhusu fidia kutokana na mzozo huo mbaya wa kivita. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kufuatilia NiaMedia. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kupitia katika kurasa zetu nyingine za mitandao zilizoko Instagram na Facebook kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Ni mimi.